Mamlaka ya Mapato Zanzibar imefanya mkutano na Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar wenye lengo la kujadili mambo mbalimbali, na hapa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar anazungumza yale ambayo wamekubaliana kama ni sehemu ya maazimio baada ya mkutano huo.
Lakini zaidi kikao hichi kimeweza kuazimia pamoja na mambo mengine kuona kwamba kumbe kuna haja kila baada ya muda fulani tukakutana, ikawa kama ni utaratibu wetu. Kwa kufanya hivyo, manake tunaweza tukaibua mambo mengi. Kubwa zaidi ni kwamba kuna maeneo ambayo wenzetu mmeyaona ambayo ZRA kama ZRA ikiyasimamia mapato ya serikali yataongezeka. Kwa hiyo hakikuwa kikao cha kwamba chemba mmekuja kwa ajili ya kuwatetea memba wenu au waliokuwa hata sio memba wenu, bali kilikuwa ni kikao cha kuona zile challenge au yale maeneo ambayo mnadhani nyinyi kwa upande wenu mnaweza mkayafanyia kazi kwa memba wenu mmeyachukua, lakini na yale ambayo sisi kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar tunatakiwa tuyafanyie kazi tumeweza kuyafanyia kazi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar naye anazungumza juu ya mafanikio yaliyofikiwa katika mkutano huo, sambamba na kuyazungumza yale ambayo wameweza kuyazungumza katika kikao hicho baina ya jumuiya hiyo na Mamlaka ya Mapato Zanzibar.
Tuko kwa kikao hichi leo kilikuwa kwa ajili ya kujenga, na mazungumzo ambayo tulikuwa tumeyafanya ni kuzungumzia changamoto ambazo sisi sekta binafsi zinatukumba na vile vile vipi tunaweza tukashirikiana na taasisi ya ZRA ili kuhakikisha kwa kuwa tunakwenda sambamba na tunafanya kazi kwa pamoja. Yaliyojitokeza ni kwamba kuna maeneo ambayo tumeyazungumza ambayo sisi upande wetu tulikuwa tunaona kuna changamoto kubwa katika kuyatekeleza. Wamezungumza yao ambayo yalikuwa zaidi yanalenga katika masuala ya compliance, na katika kitu ambacho tumekubaliana ni kwamba tumekubaliana kwa kuwa tufanye kazi kwa pamoja ili kuongeza mapato kwa serikali, na hichi ndio lengo kubwa ambalo sisi tumekaa kwa kulisimamia.
Kutoka hapa katika ukumbi wa mikutano makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar Mazizini Unguja, mimi naitwa Yahya Said kutoka kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.